Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, katika ghorofa ya 11 ya Sekretariat ya Umoja wa Mataifa. Na haya ndio tuliokuandalia hii leo katika habari za UN. Nchini India, kijiji kimoja cha wakazi zaidi ya 6,400 kinatumia nishati ya sola kama chanzo cha nishati majumbani, mashuleni, ofisini na furaha haifichiki miongoni mwa wanavijiji.
અને પહેલાં સોલાર નહોતું ત્યારે અમારે ઘણું light bill આવતું, 1500થી 2000 જેવું light bill આવતું હતું.
Awali, wakati nishati ya sola haikuwako, gharama ya umeme ilikuwa kubwa, takriban dola 25.
સોલાર આવ્યા પછીથી મારે zero light bill અત્યારે પંખા છે, TV, fridge,
Hata hivyo, baada ya kufunga mtambo wa sola, gharama ya umeme sasa hakuna, ni sufuri. Kila kitu kuanzia televisheni, jokovu, mashine ya kufulia nguo hapa nyumbani vinatumia sola.
washing machine બધું એના પર ચાલે છે. અમારે રૂપિયો પણ light bill આવતું.
Silipi hata senti moja ya umeme.
Na leo katika kujifunza Kiswahili utapata ufafanuzi wa methali isemayo usigombane na mkwezi, nazi imeliwa na mwezi. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 17 mwezi Novemba mwaka 2022, nami ni Lea Mushi ninakukaribisha tuwe sote, ambapo leo ni siku ya kukuletea mada kwa kina na tunafunga safari hadi bara Hindi nchini India huko kusikia kuhusu kijiji cha kwanza kabisa nchini humo kinachotumia nishati ya sola pekee kwa wakazi zaidi ya 6,400. Lakini kwanza, kabla haya yote, tuungane na Flora Nducha anayetuletea habari kwa ufupi.
Habari kwa ufupi. Ikiwa ni miaka miwili tangu kuzinduliwa mkakati wa kimataifa wa kusongesha hatua za kutokomeza saratani ya shingo ya uzazi na kuweka taarifa za hatari za kupata saratani hiyo kwa wanawake wanaoishi na virusi vya ukimwi VVU, Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa Duniani WHO limesema kuna hatua zilizopigwa katika nyanza zote. Kupitia taarifa yake iliyotolewa leo, ambayo ni siku ya kuchukua hatua kutokomeza saratani ya shingo ya kizazi, WHO imesema mwaka 2021 makadirio yanaonyesha kwamba wanawake zaidi ya milioni 1.9 wanaoishi na VVU walifanyiwa uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi katika nchi 19. Na katika kuchukua hatua kutokana na mwongozo mpya wa WHO kuhusu upimaji na matibabu ya kuzuia saratani ya shingo ya kizazi, nchi 53 ama zimefanyia marekebisho sera zake kujumuisha mapendekezo ya WHO au zinapanga kufanya hivyo katika miaka mitatu ijayo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo amekaribisha makubaliano yaliyofikiwa na pande zote ya kuendelea na mpango wa usafirishaji nafaka wa Bahari Nyeusi bila bugdha ili kuwezesha kusafirisha nafaka, vyakula vingine na mbolea kutoka Ukraine. Katika taarifa iliyotolewa leo na msemaji wake mjini New York, Marekani, Guterres amesema Umoja wa Mataifa umedhamiria kuendelea kuunga mkono kituo cha uratibu wa pamoja na mpango huo ili kuhakikisha usafirishaji huo unaendelea bila changamoto yoyote, na pia Umoja wa Mataifa umedhamiria kuondoa vikwazo vyote vilivyosalia vya kusafirisha chakula na mbolea kutoka shirikisho la Urusi, akisema makubaliano yote yaliyotiwa saini Istanbul, Uturuki miezi mitatu iliyopita ni muhimu katika kushusha bei ya chakula na mbolea na kuepuka mgogoro wa kimataifa wa chakula. Na shirikisho la soka duniani FIFA na shirika la afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO kwa kushirikiana na Wizara ya Afya ya Qatar leo wamezindua kampeni ya Bring the Moves Challenge ikiwachagiza wasakata kabumbu kwenye mashindano ya kombe la dunia la mwaka huu litakaloanza Jumapili Novemba 20 kutimiza changamoto waliopewa kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki wao ya kuwachagiza watoto na vijana kufanya mazoezi. Rais wa FIFA Gianni Infantino amesema, tunafahamu athari mbaya za kiafya za kutofanya mazoezi kwa watoto na soka inaweza kutumia jukwaa hili la kombe la dunia kusambaza ujumbe huu muhimu na kuwashirikisha wote. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Flora Nducha kwa kutusomea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na tunakwenda Zanzibar nchini Tanzania, Afrika Mashariki, huko kwake katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar, BAKIZA. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs, au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na vile vile televisheni wa shirika kutoka nchi mbalimbali za maziwa makuu. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tafadhali tusonge mbele. Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mkutano wa 27 wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, kwa kifupi unafahamika kama COP27, ukielekea ukingoni huko Sharm el Sheikh nchini Misri, ambapo unamulika harakati chanya za kulinda dunia kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanakumba kila kona ya ulimwengu. Hii leo tunaelekea katika kijiji kimoja ambacho chenyewe kinatumia nishati ya jua au sola pekee kwa matumizi yote, na sasa faida ni sawa na kuweka akiba uzeeni. Nini kimefanyika? Tuungane na Arnold Kayanda kwenye mada hii kwa kina iliyoandaliwa na Anshu Sharma wa idhaa ya Kihindi ya Umoja wa Mataifa. Kwako Arnold.
Leo tuko Modhera, kijiji kimoja katika wilaya ya Mehsana, jimbo la Gujarati nchini India. Kijiji hiki kimekuwa mashuhuri kwa hekalu lake liitwalo Hekalu la Jua lililojengwa karne ya 11. Lakini sasa umashuhuri huo umegeuka na kuleta manufaa ya kulinda mazingira. Ni kwa vipi? Panel za sola zinaonekana zimetapakaa ikiwemo juu ya majengo ya makazi na kufanya kijiji hiki kuwa sio tu makazi ya hekalu la jua bali kijiji cha sola, kwani ni kijiji cha kwanza nchini India kinachotumia nishati ya jua au sola pekee, na wakazi wake wapatao 6400 wananufaika. Hali ilikuwa vipi hapo zamani? Gavi Kailashpen, mwanamama huyu mkazi wa kijiji hiki, akiwa nyumbani kwake anasema,
અને પહેલાં સોલાર નહોતું ત્યારે અમારે ઘણું light bill આવતું, 1500થી 2000 જેવું light bill આવતું એટલું.
Awali, wakati nishati ya sola haikuwako, gharama ya umeme ilikuwa kubwa, takriban dola 25.
અને solar આવ્યા પછીથી મારે zero light bill આવે છે.
Hata hivyo, baada ya kufunga mtambo wa sola, gharama ya umeme sasa hakuna, ni sufuri.
અને અત્યારે પંખા છે, TV, fridge, washing machine બધું એના પર ચાલે છે.
Kila kitu kuanzia televisheni, jokovu, mashine ya kufulia nguo hapa nyumbani vinatumia sola.
તો આમાં એક રૂપિયો પણ light bill આવતું નથી.
Silipi hata senti moja ya umeme.
umeme huu wa sola ukitosheleza mahitaji ya wanakijiji, ule wa ziada unarejeshwa kwenye gridi na wanakijiji wanapatiwa malipo. Ashaben Mahendrabai naye ni mkazi wa kijiji cha Modhera, hafichi furaha yake, kwani ni tabasamu tu. Kulikoni?
ધાર માઇનસમાં આવે છે.
Hivi sasa ankara ya umeme ni chini ya sifuri. Kwa hiyo hela tunayookoa kwenye malipo ya umeme tunatumia kulipia gharama ya elimu kwa watoto wetu.
એમાં અમે ઇન્વેસ્ટ કરીએ છીએ.
Mradi huu wa nishati ya sola hapa Modhera unasongesha nishati isiyoharibu mazingira, endelevu na kujitegemea. Mamta Verma ni katibu mkuu wa Wizara ya Nishati jimbo la Gujarati nchini India.
Idea behind is that
Wazo loibua mradi huu ni kwamba kwa kuwa hekalu la Modhera ni hekalu la Mungu wa jua, basi nishati yote itakayotumika kwenye kijiji na itakayotumiwa na wanajamii lazima itokane na nishati ya jua.
solar energy.
Mradi huu wa sola wenye thamani ya dola milioni 10 una vipengele vitatu. Mosi, mradi wa ardhini wa megawati 6. Pili, mradi wa kuhifadhi kwenye betri nishati ya sola wa megawati 15 na tatu, mradi wa panel zilizowekwa juu ya paa za nyumba 1300 zikizalisha kilowati 1. Mkuu wa mradi katika shirika la nishati la Gujarati, Rajendra Mistry, anasema,
हमने सोचा कि पूरा का पूरा project
tulifanya kazi kupatia kijiji mradi wa megawati 6 ambako umeme unaozalishwa wakati wa mchana unasambazwa kijijini na ule wa ziada unapelekwa kwenye betri za kuhifadhi nishati.
6 megawatt का project दिया जाए, जिससे दिन से जो बिजली निकलती है तो वो गांव को भी देगी और उसमें से जो
Betri hizo zinasambaza umeme huo kijijini nyakati za usiku.
बिजली ज़्यादा निकली है उससे हम Battery charge करते हैं और उसमें से जो
Shule za serikali, majengo ya huduma, maegesho ya magari na hata maeneo ya hekalu la jua yananufaika na mradi wa mtambo unaozalisha megawati 6 za umeme ulioko kijiji cha Sujanepra.
बिजली ज़्यादा निकली है उससे हम battery charge करते हैं और फिर battery का चार्ज करने के बाद फिर वो।
Vikalp Bhardwaj ni mkurugenzi mwendeshaji shirika la umeme Gujarati.
So this is the first village in India where even during the night time, the energy that villagers are consuming is coming from the solar part.
Kijiji hiki ni kijiji cha kwanza nchini India ambako hata nyakati za usiku nishati ya umeme inayotumiwa na wanakijiji inatoka katika mtambo wa sola.
So that is the first speciality of this project, solar part. So that is the first speciality of this project.
Huu ni upekee wa kwanza wa mradi huu. Ni zaidi ya hapo, tumeanzisha mfumo wa kuchaji magari yanayotumia nishati ya umeme ili wanakijiji waanze kutumia magari ya aina hiyo, na hivyo basi matumizi ya nishati hapa kijijini yatokane na jua pekee.
Apart from that, we have also developed the battery, this car charging systems, so that even the villagers get use their vehicles, electric vehicles they start using, so that the entire energy consumption that they are doing comes from the solar itself.
Kwa Pingarisin Karsabai Gavi, mkazi wa kijiji hiki, uwepo wa sola ni sawa na mfuko wa pensheni kwa maisha ya uzeeni, akisema, mimi mwenyewe tu kila mwezi ninaokoa dola 36 na kwa watu wengine kijijini wenye sola nao wanaokoa fedha kadhaa.
એટલે આજે મારા ખુદનો 3000 ફાયદો છે. એવું આજે આખા ગામના વાળા એને ઘણો ઘણો ફાયદો થતો. એ हमको ગઢપણ में pension जैसी.
Akiba hii ni sawa na kiinua mgongo cha uzeeni. Akiwa ziarani hapa Modhera mwezi Oktoba, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitembelea mradi huu na hakuficha furaha yake akisema, hapa ambako hekalu la jua lilijengwa miaka 1000 iliyopita kuna hekalu jipya la jua, na hili linatokana na nishati ya jua.
Here, where the Temple of Sun was built 1,000 years ago, there is a new Temple of Sun. It's based on solar energy, and the fact that solar energy is transforming the lives of the people of this village, making it more healthy, giving them more prosperity, but at the same time contributing to rescue our planet from a climate change that is still rising without control.
Na swala ni kwamba nishati ya sola inabadilisha maisha ya wanakijiji na kuyafanya yawe ya afya, wanapata ustawi, na lakini wakati huo huo kuchangia katika kunusuru sayari yetu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanazidi kuchanja mbuga. Mwishoni mwa ziara kulifanyika maonesho usiku kwenye hekalu la jua yakiambatana na dansi za Kihindi na maonesho ya mwanga kwa chapa tatu.
Shukran sana Arnold Kayanda na zaidi Anshu Sharma kwa kutembelea kijiji hicho na kuandaa mada hii kwa kina, na heko Modhera, kwani ni mfano wa kuigwa na kila mtu. Na sasa ni muda maalum wa kujifunza lugha adhimu ya Kiswahili. Dkt. Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar, BAKIZA, yeye leo anakuja kutuchambulia methali. Methali inasema usigombane na mkwezi, nazi imeliwa na mwezi.
Usigombane na mkwezi, nazi imeliwa na mwezi. Mkwezi ni yule ambaye anaenda kuangua nazi. Kwa kawaida nazi wakati mwingine, sio mara zote, huwa ina hitilafu. Kwa hiyo usifikirie kama hitilafu yoyote imesababishwa na mtu maalum ambaye unafikiria wewe, kwa sababu maumbile pia yanaweza kusababisha kutokea hitilafu kwa mtu. Si lazima awe mtu, si lazima awe mgomvi wako, si lazima awe yule ambaye mfanyakazi. Inawezekana kitu tu kimeharibika kutokana na hali yenyewe ilivyo, kwa sababu hapa naambiwa usigombane na mkwezi, nazi imeliwa na mwezi. Nazi kawaida yake huwa juu ya mnazi, na Waswahili wanasema nazi kuliwa na mwezi ni ile nazi kuwa na dosari, kuwa na tatizo, kupungua ile nazi yenyewe ambayo inatui katika kile kifuu cha nazi cha ndani. Kwa hiyo sio mara zote kuwa unaweza ukamsingizia mtu amefanya jambo tu au ukamzulia mtu amefanya jambo tu. Inawezekana kuna kitu chengine ambacho kina nguvu zaidi. Inawezekana ni mtu mdogo ambaye ni mfanyakazi, anafanya kazi zake vizuri, lakini pakatokea kupotea kwa pesa, wewe ukasema pesa hizi zimeibiwa na huyo mfanyakazi mdogo. Lakini pengine kuna mtu wa juu zaidi, maana mwezi tunajua uko juu kwenye mawingu. Kuna mtu wa juu zaidi ambaye amesababisha kile kitu kiharibike. Unaenda kumkamata mtu mdogo, pengine tunaweza kusema anazuliwa tu, pengine hastahiki, wajibu wake kufanya kazi, lakini si kama wajibu wake kufanya kazi na kuharibu. Inawezekana kuharibu yeye amefanya kazi, lakini ameharibu mtu mwingine.
Ama hakika usigombane na mkwezi, nazi imeliwa na mwezi. Shukran sana Dkt. Mwanahija Ali Juma kwa elimu hiyo. Na wahenga walinena kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi la jarida kwa wiki hii. Kumbuka jarida linakuja Jumanne na Alhamisi kila wiki kupitia YouTube channel yetu HabarizaUN, lakini vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Huko utapata taarifa, utajifunza Kiswahili na mambo mbalimbali yanayoendelea ulimwenguni. Lakini kumbuka, ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu HabarizaUN, basi utapata kujua jarida na video nyingine nyingi kutoka maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kukuletea mada kwa kina, mimi ni Lea Mushi. Nyuma ya kamera ni Assumpta Massoi. Aliyetusomea mada kwa kina hii leo ni Arnold Kayanda, na habari kwa ufupi zimeletwa kwako na Flora Nducha. Ninasema kwa heri kutoka ghorofa ya 11 katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani.